Voters in Kibra constituency say they are ready to go to the polls on the 7th of November to elect their member of parliament. Several candidates in the race are going on with their campaigns today, and NTV's Vincent Oduor is in Kibra and now gives us an update. A very good afternoon to you, Vincent. Just give us an update on exactly how the campaign trail is in Kibera.
Absolutely, despite the rainy and windy weather today that is we are witnessing here in Kibra, whereby I've been crisscrossing Kibra since early in the morning. The campaigns are ongoing. For instance, Jubilee candidate McDonald Mariga right now is expected to go to Othaya Market to meet people and do campaigns there, while also we have a candidate from Ford Kenya, Butichi, who is expected at Makina Mosque. And this is basically several candidates today are really campaigning because they are trying to catch up with time, because you know the campaigns will come to an end on Monday on 4th, and that will be the last day for all the 24 candidates to campaign and try to sell their agenda as they try to lure and also convince residents of Kibra to be able to elect them, to be able to represent them in the National Assembly. You know, Kibra constituency has 118 registered voters, and having spoken to a number of them this morning, and they are saying they are ready to go to the polls. They want is to have a peaceful and a fair, free and fair election. As you can see, for instance, behind me this Kibra slum. I know this is one of the biggest slums in the continent of Africa, and therefore it can just give you a picture of the kind of life majority of people here in Kibra are living. But remember that this Sunday, the ODM leader Raila Odinga is going to hold a grand political rally at Laini, here in Kibra, to basically try and drum up support for the ODM candidate Imran Okoth. And basically, let me talk to certain people here and basically get to hear if they are really ready for the elections, for the by-election on 7th. Mami, just njoo kidogo. Hebu niambie tarehe 7 mko tayari katika uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa? Je, uko tayari?
Tarehe 7 tuko tayari kabisa.
Wewe unalenga kumchagua mtu wa aina gani na mtu ambaye ataleta nini katika Kibra haswa? Unalenga mtu wa aina gani?
Mi nalenga kuchagua mwenye atajali maslahi ya wamama, haswa biashara ndogo ndogo hivi, na mwenye tena atalenga kuhusu education, kujali watoto.
Shida gani kubwa ambazo umekuwa mkikumbana nazo hapa Kibra ambazo ungependa kuona zimebadilishwa haswa na yule ambaye atachaguliwa kuingia madarakani?
Ningependa mabadiliko kwa upande wa elimu, mwenye atakuwa sikuwa anabagua watu, akuwe anapenda watu wote na anachagua watoto wote kama watu wa kutoka eneo ya Kibra yote, si ati akuwe na ubaguzi wa kabila moja awache kabila ingine. Ya pili, atengeneza mabarabara, asikuwe anatengeneza barabara eneo ingine na eneo ingine ibaki na matope. Ya tatu, ajali wa kina mama juu bila wamama hakuna maendeleo.
Absolutely, those are just some of the traits the elected voters will be looking at as they decide to whom they are going to really elect. Let me just talk to some of them here. Ndugu, hebu sema tu wewe uko tayari kupiga kura siku ya tarehe 7 Novemba?
Kabisa.
Wewe unalenga kumchagua mtu aina gani na ungetaka abadilishe nini hapa Kibra?
Mtu wenye kusaidia wananchi, wenye kusaidia area hii. Unaona vile area hii inakaa, area zingine zinakuwa smart, barabara ziko, kuna nini na nini, lakini ukiangalia upande hii, ai, ndugu yangu huwezi ongea.
Wewe ungetaka uchaguzi wa tarehe 7 uwe wa aina gani? Usikuwe na nini na iende vipi tarehe 7?
Asante sana, lakini ningetaka uchaguzi uwe peaceful vile yukuwa, na kitu ningetaka kuambia yule ambao atachaguliwa na kuwe mwongozi pale, aweze kuokoa vijana katika hii mtaa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wengi unapata wako idle. Lakini sasa hiyo ndio changamoto kubwa tunapata hii mtaa yetu ya Kibera. Alafu unajua politicians wanataka kuangalia vijana wana kazi, wanataka kuangalia ni ile pesa gani tutawapea watuvotie tu. Unanipata? Waangalie hiyo sekta ya kazi, vijana wengi wana kazi walai.
Vijana wengi wana kazi.
Absolutely, Zainab, as you can see, really the residents, especially those who are registered voters, are really ready to go to the polls on 7th so that they can really elect somebody who is going to represent them in the National Assembly. This after their former member of parliament, Ken Okoth, the late Ken Okoth died in July, and therefore it will be an opportunity again for them to really get somebody who can represent their issues in the National Assembly. For now, we are still going to follow up with the several candidates who are here to get to really see what they are up to, and then you'll be able to tell you in our subsequent bulletins. For now, I'm taking you back to studio.